Sababu ukanileta hapa mlimani Baba yangu, sio sababu yangu peke yangu Mwenyezi Mungu, ni sababu ya watu wengi Baba yangu, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, na kuomba ukaweza kunirehemu Mwenyezi Mungu, ukaweza kunitoa aibu hizi katika jina la Yesu, ukaweza kuniletea mwangaza wa kunipigania Baba yangu. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye Mungu ambaye ni muumba wangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, nakuita hapa mlimani huu Baba yangu, huku nikitakasa jina langu mimi kama mtume wako Elijah, ukaweza kunipigania kwa adui zangu Mwenyezi Mungu. Baba yangu, angalia vita ambavyo viliweza kuibuka na kutokea mbele ya kazi yako Baba yangu, ambapo jinsi ambavyo nilivyoweza, sio kwa jitihada yangu, sio kwa kujiambia ama kujituma kwangu, ila ni kumbe uliweza kunipokeleza na kunituma kazi maeneo haya, katika jina la Yesu Kristo na kuita Mwenyezi Mungu. Angalia jinsi na ambavyo ulivyoweza kunifanyia kazi. Asante Mwenyezi Mungu, na kuita na kushukuru kwa kunirejeshea vazi langu jeupe mpya Mwenyezi Mungu, ambapo unanionyesha ya kwamba katika mlima huu kunayo kazi nitakuja kuitekeleza hapa. Naipokea in the mighty name of Jesus Christ. Naitakasa mbele ya madhabahu zako Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu, nikiamini ya kwamba Baba yangu utaweza kunifunulia njia na mwangaza wako. Naitisha ufunguo wa hapa duniani Mwenyezi Mungu, ili ambapo room yoyote ambayo nitakayotaka kuingia Mwenyezi Mungu, hamna kizuizi kitakachonizuia Mwenyezi Mungu. Na kuitisha upanga wa vita vyako katika jina la Yesu Kristo. Holy Mary, Father, Lord, I beg you, Father, to fight this war for me, Father, because you promised me that I'm your servant, I'm your son, Mtume Elijah. Baba, nakuita na kulia katika mbele za madhabahu haya ambayo umeweza kunitakazia na kuniamulia katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, nakuita na kulilia Baba, ukanifungulia, ukanipa njia, ukanipa mwongozo. Unanifurahisha jinsi ambavyo umeweza kunirejesha tena katika mlima wako na kunivalisha vazi hili leupe Baba, ambalo ni vazi ulilonitakazia Baba yangu, na madhabahu yako masafi matakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Holy my Father, I trust on you, Father. I believe on you, Father. I come before you, Father. Come down your toes, my Lord, heavenly highest Father. Mwenyezi Mungu, fanya jambo. Mungu wangu, tenda jambo. Mwenyezi Mungu, pigana vita hivi mwanzo. Mimi Baba, uliniamulia ya kwamba utakaponirejesha hapa duniani, vita vyangu sio vita vya kimwili. Uliona vita ambavyo niliweza kupigana pale kwa ajili ya nyanya yangu Mwenyezi Mungu. Nilipigana na oti na majangili wengi, vita vya mkono, lakini ambapo uliweza kunivuta na kunichukua kunileta kwako Baba yangu, ulinionyesha kwamba vita vyangu sio vita vya kimwili wala sio vita vya mkono, ila Mwenyezi Mungu ni vita vya kiroho, na ndipo uliweza kunipigania Baba yangu, na nikaibuka kama mshindi katika safari hii. Mwenyezi Mungu, nakuita hii siku ya leo ambapo nimeiamua ghafla na hima, Mwenyezi Mungu, kaileta hapa mlimani, katika mlima huu wako Baba yangu, kuomba ukanitakasa kwa damu ya mtoto wako ya mwanao Yesu Kristo, ukanilinda na madhabahu yako Mwenyezi Mungu aliyotakazwa na damu ya mwanao Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakuomba na kuita Baba yangu, usije ukawahi kuniacha Mwenyezi Mungu, ishi kupigana vita vyangu Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Natakaza baraka juu ya yeyote ambaye amekuwa akisimama na mtume wako Elijah. Natakaza baraka Mwenyezi Mungu kwa yeyote amekuwa akinifuata Mwenyezi Mungu. Kumbuka safari tuliyoipiga Mwenyezi Mungu mpaka siku hii ya leo Baba yangu. Kwa nini nikuaibishe? Kwa nini nikaweza kurudi nyuma? Mungu Muumba, wewe ndiye ambaye unayejua sababu Baba yangu, nikaweza kurejeshwa hapa duniani, ukaweza kunituma kwenye vita ambavyo sio vita vya kimwili Mwenyezi Mungu, ambapo ni vita vya Roho Mwenyezi Mungu. Hii siyo vita vya kiroho vya kidunia Baba yangu, hivi sio vita vya kidunia, hivi sio vita vya kimwili Baba yangu, na kuomba ukanitakaza Mwenyezi Mungu, nafungua na hata mioyo za watu Baba yangu, ili wakaweza kukujua na kukuelewa katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, na kuita na kuomba Baba yangu, wewe ndiye Mungu muumba ambaye uliye na sababu Baba Mungu, na kuomba na kuita Baba yangu, pigana vita, sikiza maombi ya ambao wote ambao ni watoto wako. Angalia ambao wote walioibiwa pesa zao, kulaghaiwa Baba katika shida zao. Angalia wote walioraghaiwa kupitia dhabihu na fungu za kumi na sadaka Baba, kaweza kuwapa mwongozo wako Mwenyezi Mungu. Mimi nakulilia hapa katika mlima huu Baba. Oh Jesus Christ Father, naitisha laini yako ya Roho Mtakatifu kaweza kunipa mwongozo na njia. Mwenyezi Mungu, kumbuka ni mambo mengi sana niliweza kupewa na watu. Kunayo maombi mengi sana nimekuwa nikiyakabidhi mbele zako Baba yangu, lakini haya yote siwezi bila wewe, haya yote siwezi bila kuungana nawe Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Natakaza ibada hii ya siku ya leo mbele zako, ili ukaweza kuipigania Mwenyezi Mungu, ukaitakaza katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao walio na shida kama ambazo nimeweza kutaja, ukaweza kuwatakaza mbele ya madhabahu yako matakatifu kupitia mkono na moyo wa mtoto wako Elijah. Baba, kumbuka uliniahidi ya kwamba pamoja na familia yangu hautawahi niacha Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Nikuomba muongozo Mwenyezi Mungu, ukaweza kunipigania vita hivi Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi sitamtukana yeyote kwa imani yako, sitapigana na yeyote kwa imani yako. In the mighty name of Jesus Christ, Father, I call upon your fire, Father. Let your fire burn upon all evil altars behind and before me, Father, all side of me, Father. I call upon your fire, call upon your holy fire, Father. Burn them, burn them, Father Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo naitisha moto wako katika jina la Yesu Kristo, moto wako na ukashuka. Wacha kazi ambayo umenionyesha ya kwamba nitaweza kuitekeleza katika mlima huu Baba, nisije nikatoka hapa bila kuitekeleza. Mwenyezi Mungu, wacha ukombozi ambayo unanionyesha ya kwamba nitaweza kuufanya na kuutekeleza hapa. Baba Mungu wangu ukaja kuonekana, wacha ushuhuda wako ukaishi kunitakasa Mwenyezi Mungu, wacha nyota yangu ikaishi kutawala juu yangu, isije ikachukuliwa na wale wenye nguvu za giza. Mwenyezi Mungu, mimi nimevunja madhabahu yote mabaya yaliyoandaliwa juu ya maisha yetu ya kichawi katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, I prayed, Father. Baba yangu, nataka moto wake hapa Baba, nataka miujiza yako ikaweza kuonekana na tetemesha dunia hii. Baba, angalia kupitia huu mchanga ambao ulioniumba kupitia Baba yangu, na kuita Mwenyezi Mungu kaweza kunitakasa Baba, hata naweza nikalala chini Mwenyezi Mungu mbele ya madhabahu yako. Angalia Mwenyezi Mungu, haya ni madhabahu ambayo ni matakatifu, nimeweza kuyatakaza. Baba yangu ukaweza kunipigania. Mwenyezi Mungu muumba wangu, muumba wa dunia na mbingu na anga, hata ambapo unaniambia kwamba mpaka pale chini katika zile bahari ziko na urefu, Mwenyezi Mungu wewe ndio unaotawala pale katika mito mikubwa, katika milima mikubwa, vichaka vikubwa, nguvu zako ndizo zinaozotawala pale. Mungu wake, siku ya leo umenileta hapa mlimani bila idhini yako yoyote.
Nataka neema zako zikaweza kunishukia. Nitumie watu wale ambao ulioweza kuniambia kwamba kunazo madhabahu ambayo nataka nikaweza kuyachoma katika mlima huu. Nayo madhabahu ambayo nataka nikaweza kuyatekeleza, Mwenyezi Mungu. Holy mighty name of my Father, Heavenly, the Most High God, Father. I come before you, Father. Look upon my heart, Father. My heart is crying, my God. Moyo wangu unalia, Mungu wangu. Nimalizie kilio hichi. Usikubali neno lako na jina lako Mwenyezi Mungu zikatawala juu ya madhabahu ya uongo ya giza. Nakemea watumishi wa Mungu ambao ni watumishi wa uongo katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, natakasa siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Ai, mtumishi, mtumishi,
Naitisha moto wako.
Mwenye tuliambiwa.
mtumishi, kuna watu wamekuja.
Eh, mtume.
Wachana nao wakaweza kuja mwanzo.
Mtume,
Naona hawa ndiyo jibu
Mtume, wallahi na ni
kuna
langu
mtume, si ati.
majambazi wamekuja.
Mwenyezi Mungu.
Huyu ndo tuliambiwa, si ati.
In the mighty name of Jesus Christ, Father, I come down before you.
Wallahi.
Natakaza mioyo ambayo iliyokuja hapa mbele zangu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, Father, I pray and believe. Amen. Amen. Amen, Father. Watoto wake Mwenyezi Mungu,
Usikii mtume ni wewe bana, ni wewe.
sije ukaweza kuniguza mwanzo. Mahali ambapo uliposimama ni pahali patakatifu. Naomba kila mtu akaweja kutoa viatu vyake. Naamuru kila mtu akaweza kutoa hata na kofia yake. Mwanzo mahali ambapo mliposimama ni pahali patakatifu katika jina la Yesu Kristo. Natawala, natuma moyo wa kutawala juu zenu. Mwanzo naona ya kwamba kunazo nguvu za giza zimekuwa zikipigana. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, takaza vijana hawa. Sina jambo lolote, sina ujumbe wowote ambao wameweza kuniletea ama kuja nao. Nayo mioyo ya kuniangamiza katika mlima huu, Mwenyezi Mungu, na watakaza na wakemea na vunja vunja nguvu zao za kichawi, za nguvu za madhabahu mabaya in the mighty name of Jesus Christ.
Hata kama ubaya.
I pray and believe. Amen and amen. Mungu, naomba ukaweza kuwafungua mioyo zao, ukaweza kunielezea kila jambo ambalo ulilowaleta nalo hapa. In the mighty name of Jesus Christ, Father. Vijana wa Mungu, jambo gani ambalo lililowaleta hapa?
Mtume.
Mwanzo naona mmekauka hata vinywa vyenu, hamjayanywa hata maji ya jiani. Kuna shida gani wana wangu? Naomba mkaweja kuwa na nguvu. Natuma moyo wa kujiongea, mkaweza kufunguka, mkaweza kuongea in the mighty name of Jesus. Talk. Give me the message that you have brought here to me. Sijawahi tembelewa na watu wengine katika mlima huu.
Mtume.
Pengine Mwenyezi Mungu, hawa ni wateule wako uliowatakaza. Naomba Mwenyezi Mungu ukawafungua, ukaweza kunipa mashida yao na kunielezea jambo lolote ambalo linaowasumbua katika maisha yao.
Si tumetoka Mweiga, Nyeri County.
Ati umetoka ndugu yangu, ongea kwa sauti.
Mweiga, Nyeri County.
Sije na ukawa na uoga mwanzo hapa, hata shetani mwenyewe haji akakupata. Upo na mtume wake Mwenyezi Mungu. Shida ni gani ndugu zangu?
Mi nimetoka Mweiga, Nyeri County.
Umetoka Muiga, Nyeri County. Thank you so God. Thank you so much, Father.
Kazini yangu
Uni kazini yako.
Kazini yangu.
Thank you so much.
Na nataka ujue kutoka hata hiyo Mweiga Nyeri County.
Siweze kuonyesha mtumishi wa Mungu kidole. Nyenyekea katika madhabahu haya. Leta shida zako, Mungu akakutumikia. Kijana wangu, mtoto wangu, nena na Mwenyezi Mungu saa hii.
Sawa.
Ongea kama unaongelesha Mwenyezi Mungu, kama unampa Mwenyezi Mungu shida zako, tukaweza kuzitatulia hapa.
Mi nimetoka Mweiga, Nyeri County, mtume.
Yes,
Mi na kuza wangu. Mi naitwa Joseph.
this is your cousin.
Mi naitwa Joseph.
Wewe unaitwa Joseph. What is your name?
Mi naitwa Clinton. Yeah, naitwa Clinton.
Unaitwa Clinton, thank you so much. Mungu akawabariki.
Na mi naweza sema kutoka huko Mweiga County mpaka hapa Mtume tumekaa, lakini tumekaa na miguu.
Mmekuja na miguu.
Na hata place yenye tumefind rest ni place inaitwa J. Sijui ni OJ.
Hapana,
OJ. OJ ambayo iko karibu na mahali naona Mungu ananionyesha. Hiyo ni Kiambu Road kutoka Ruiru Town unapita OJ.
OJ.
I'm so sorry.
Na hapo ndo tumefind rest
Yes, in Jesus name.
among the drunkards.
Mungu ananionyesha ya kwamba nyinyi ni walevi. Mwanzo kijana huyu hata sasa hivi naona muko na bangi ndani ya mifuko yenu, naomba mkaweza kuzitoa na kuziekelea juu ya kofia hii yenu. Hata ameficha katika kiatu chake, bangi ndiyo hii. Mwenyezi Mungu, navunja madhabahu haya juu ya maisha ya kijana huyu in the mighty name of Jesus Christ, asije akaweza kutumia bangi tena katika jina la Yesu Kristo. Kijana, Mwenyezi Mungu ananionyesha ya kwamba unayo pombe ambayo iliyo katika mfuko wako. Unapataje pesa ya kununua pombe na kupata pombe, ambapo Mwenyezi Mungu ananionyesha ya kwamba pombe hii uliweza kuilaghai mwanzo?